Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Neno la Mungu linasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangekuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi. Wasihangaike na mambo mengine. Unasikia? Mungu ana kusudi na wewe, ndo manake. Unapitia hiyo hali, kuna kusudi. Si mmeona hapa watu wa Mungu, mtoto mama alizaa watoto watatu, wawili wamefariki, walipishana masaa, alibaki mmoja. Kwa nini huyu mmoja? Waliondoka wale kwa kusudi. Neno la Mungu linasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Ndio maana walitoka, ndio maana waliondoka. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangekuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi. Acha kulalamika. Kila linaloingia na kukufikia lina kusudi. Yohana 6 mstari wa 50. Yohana 6 mstari wa 52. Mstari wa 52. Neno la Mungu linasema hivi, mmepaona? Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Kwa makini. Ujumbe unasema chakula cha nini? Cha uzima. Ni nini hiki chakula cha uzima? Ni nani? Ondoka mwilini, rejea rohoni. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Kwa hiyo tunajifunza hapa, kumbe chakula cha uzima ni mwili wa nani? Wa Kristo. Ni Yesu, ni uokovu. Ukitaka usipitiwe na magonjwa, ingia kwa Kristo. Ukitaka shida, dhiki na matatizo visiwepo nyumbani kwako, ni kukaa ndani ya nani? Ya Kristo. Wayahudi, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Yesu aliwaambia, yeye kama yeye ni chakula cha uzima, mwili wake. Sasa hapo ndio unaanza kushtuka. Ondoka mwilini, rejea wapi?
Lakini wanasahau mwanzo amesema mtu yule, hawajasema mwanadamu, mtu ile roho ndio inayobeba uzima. Roho ya kweli, Mungu wa kweli, tunda la kweli ndilo linaloleta uzima ndani mwako. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Wokovu ni mabadiliko. Uhai wako upo kwenye wokovu. Ndani ya Kristo ndiko kuna maisha yaliyo bora. Hapa tupigi porojo, ndio maana muda mwingine nakuwa mkali. Inakuwaje unasema umeokoka afu maisha unayoyaishi hayaeleweki? Ni Kristo yupo unayemtambulisha. Yebo nyeusi, nyekundu. Hakuna Kristo yupi? Maisha ya kanisa ndani ya Kristo hayasomeki. Wengi waliokoka wamebeba kwa shako, hawaeleweki, hawana uhai, ni manunguniko, ni shida tupu. Ni Kristo yupi? Watu wa Mungu, jitafakari, ni Kristo yupi? Tafakari wokovu wako. Neno la Mungu ni uzima, na Yesu ambaye ni Kristo, yeye ni uzima. Na baada ya kufufuka, yeye ni neno. Ukibeba hili neno ndani mwako, ukilitafakari, ni uhai. Mimi nimeishi miaka zaidi ya 4 nikimtumikia Mungu. Mimi chakula changu ilikuwa ni neno. Ni kila vyakula hivi mnavyoviona vya kimwili naugua. Ila nikitafakari neno ndo uhai wangu, nimeishi. Nilikuwa natengenezwa. Ndio maana wanadamu wanashangaa. Yaani mtu anafunga siku 3 hajala. Wewe ondoka mwilini. Uhai wetu upo kwenye nini? Tunapokaa tunafanya mfungo wa tatu kavu bila kula haya mavyakula ya kimwili, tunatafakari nini? Neno. Ndio chakula cha uzima wa kwetu. Acha hofu. Uhai na uzima wetu upo kwenye nini? Watu wa Mungu, tuwekeze kwenye kutafakari nini? Mnanielewa nyinyi? Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi nikitafakari neno, kama kulikuwa na uchafu ndani humu, unatoka. Ndio maana hata wewe nakushauri tafakari neno, huo ugonjwa kama kweli umejiungamanishwa unaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ukitafakari neno, kilichomo kichafu ndani ya mwili wako kinaondoka. Mtume sana ni jino linaniuma niombe. Sawa mwanangu, utafanyaje bwana, mimi nina upendo. Nikaomba, nikapona. Yeye alishindwa kutamka. Hana nini? Kwani mimi nimebeba nini? Eh? Wewe kwani ubebi nini? Eh? Mpe maiki anayetaka kujibu. Hamna anayejibu.
Umetawaliwa na vyakula.
Safi sana, umejibu vizuri. Haleluya. Haleluya. Manake kipaumbele chetu kiko kwenye mwili, vyakula vya kimwili. Na ukila vile vyakula vya kimwili zaidi, hata kutafakari neno uwezi. Mko hapa watu. Kuomba uwezi. Muda wote unakula kula, umetafuna hiki, ai. Kweli umeokoka kweli wewe.
Kuna watu hapa tukisema kafunge hawawezi, wako hapa. Ana miaka 3 kwenye hii madhabahu. Na shida zinaongezeka kwa sababu hatuna neno ndani mwetu, hatuna Kristo, hatuna Mungu wa kweli ndani mwetu. Watu wa Mungu, uzima wetu upo kwenye neno, upo kwa Kristo. Kristo si jengo, si dhehebu. Vyakula alivyoviongelea Kristo hapa ni neno, ni yeye, yeye ni neno. Ukimpa nafasi ndani ya maisha yako, basi Wayahudi walishindana wao, wakaona ajabu, huyu jamaa vipi? Mchawi huyu, tumle yeye. Wakasema awezaje mtu huyu? Mtu, unaona kuna utofauti kati ya mtu na mwanadamu. Kuna utofauti. Kuna watu hawajanielewa. Kuna utofauti mkubwa. Mtu ni roho. Wao waliokoka ni roho, sio binadamu bwana. Binadamu anaishi kwa mikate hii, anaishi kwa numbu, anaishi kwa kande. Ndio maana kuna mavyakula ya asili. Wanyakyusa bila wali wa kiela haiwezekani, bila matoki tukuyu haiwezekani. Neno hawezi akajivunia neno la Kristo. Bado anajivunia vitu vyenu vya asili, na wakati huo umeokoka hakuna kitu. Haleluya! Kama mko hapa, badilika. Kila chakula cha kimwili cha kibinadamu cha asili kina maana, ndio maana kimeitwa cha asili. Chakula cha uzima ni Kristo, ni neno la Mungu lililo hai, ambaye ndiye Kristo. Kwa hiyo watu wa Mungu, wokovu ndio uzima wetu. Ndio maana ya ujumbe ambao tumepewa kwa siku ya leo. Kwa ulaye mwili na kuinywa damu yake hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kaa na hili neno, utaona mabadiliko. Ndio manake siku ya mwisho sio ile inayohubiriwa na injili ya kidini. Lazima kuwe na matokeo. Nimetuma kubadili injili. Hatuwezi tukaona faida ya Kristo siku ya mwisho, tunataka kuona leo. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Hakuna. Haiwezekani ukateseka hapo unasema na Kristo hapo unasubiri kule. Kristo yupi? Yupi? Vumilia. Chapa injili. Maisha yako manake yatabadilika. Tukazana. Tafakari neno, kesho lazima iwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Haya maneno yaliyoandikwa mwiki ni Kiswahili tu. Siku ya mwisho ipi bwana? Mwisho wako wewe ni lini? Mwisho wa gonjwa lako ni lini? Si kesho? Au ni endelevu hilo gonjwa? Unakirije? Liendelee kuishi? Lina mwisho wake? Lini? Tafakari neno. Mpe nafasi. Hakikaa humo, Yesu sio mgonjwa. Muulize. We Yesu ni mgonjwa? Akikwambia sio mgonjwa, ambie mimi uondoke ugonjwa. Haleluya. Una uwezo wa kujiombea. Kwa nini hamuwezi? Yohana wa kwanza 3 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, naye azishikae amri zake ukaa ndani yake yeye, naye ndani yake.
Kwenye utaratibu. Kumbukeni, tunataka kuwa na uzima. Na tumesema uzima na uhai na maisha yetu yaliyo bora yako ndani ya nani? Kristo ni neno. Akikaa ndani mwetu kwa wingi, hakuna adui atakayeharibu biashara yako. Kumbukeni, nishatoa hili somo na kuwasihi enyi wafanya biashara, enyi wafanyakazi serikalini, tafuta muda, tafakari nini neno. Ndio ulinzi pekee. Dukani tafakari nini? Watu wa Mungu, tusio tukatafuta hata vitu vingine vya kushindania. Sio mtu. Kuliko kulalamika lalamika, kuliko kuombaomba. Unaomba una nini ndani? Hujanielewa? Hata ukienda polini, pumzika, tafakari nini? Hapo wewe unasafiri hata Biblia umeacha. Pumzika. Ulinzi wa ile biashara yako, kazi yako ni nini? Ni neno. Ndio Kristo mwenyewe anakaa ndani mwako, na akiwa hai ndani mwako ndio uhai wa kwako wa biashara. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ili Kristo awe hai ndani mwetu ni kutafakari nini? Ndio Kristo mwenyewe. Na ndio maana watu wa Mungu, kanisa lina vita kubwa sana katika kutafakari neno. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangelikaa pamoja nasi. Watu wa Mungu, ujumbe ni wa Mungu. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Hayo unayoyapitia kuna kusudi. Wewe mtafute Kristo. Changamoto wazinaisha kwa neno la Kristo. Lakini la msingi zaidi, uokovu ni mabadiliko. Neno watu wa Mungu, jitathmini tabia yako kabla hujaokoka na baada ya kuokoka. Wengi hatuna matokeo ni kwa sababu hatuna utayari wa kubadilika. Tunaishi kwa neno, sio kwa vyakula. Hilo ningeomba kila mtu atambue. Maisha yetu yako rohoni. Mnanielewa watu wa Mungu? Tusipokuwa na utayari wa kubadilika, tukapanga ratiba ya kutafakari neno, tutasumbuliwa sana na adui. Tukumbuke tulikotoka, tumeaga. Na kama umeaga, umeikataa miungu yenu, miungu yako itakuachilia kwa kutafakari nini? Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha, watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako, shika neno. Shika neno. Mwambie tena. Shika neno.